Baivu. Lakini unapokutana na mimi unajua umekutana na handsome wa zamani kabisa. AKA mzee, ukipenda niite Kapipi Mishuzi episode. Cha msingi sekondari ni leo mimi na wewe nataka nitoke na wewe mpaka nyumbani. Na ikiwezekana kabisa nielekeze elekeze mtaa, maana ule mtaa unanichanganya changanya. Ili hata kama nikiwa niko peke yangu nafika mpya.
Nyumbani pale mtaani kwa kina Abi.
Kwa kina Abi. Kwa maarufu nikiuliza kwa kina Abi Na papata.
Kuna papata. Ila mimi nasoma.
Yaani hilo swala la wanafunzi sijui swala nini la kusoma na nini, mimi nakutaka wewe, sitaki shule yako wala sitaki masomo yako.
Wewe kuwa makini, umesikia? Unamjua Abi wewe?
Kwani Abi amekuwa mwanajeshi nisha. Mimi nimeokoa nchi ya Tanzania siku ile tunapigana mimi na Nyerere, nilikuwa vita ndio maana nikakuta handsome wa zamani. Mimi nimepigana yani vita vya maji maji nimekaa hivi. Bata! Nimepigana nimetoa ngumi kama bomu.
Hapo unaniongopea.
Ah, wewe muulize kaka yako Abi kama na historia kama amesoma kaka yako mpaka juu.
Kaka amesoma ndio, ila mkorofi huyo.
Kamuulize kamanda wa kwanza kumlinda Nyerere alikuwa anaitwa nani? Kapipi hapo.
Okay, kama unamweza kaka Abi, mimi umenipata. Kama unamweza. Umesikia?
Ondoka. Nakuja nyumbani.
Vipi? Wewe ulikuwa wapi?
Natoka mtaani hapo mara moja.
Yaani nimekaa muda wote nakusubiria, mimi nataka kutoka rafiki yangu. Vipi?
Safi.
Ulitoka wapi?
Niko mtaani.
Uko mtaani? Yaani asubuhi asubuhi sasa hivi na mitaa mdogo wangu inakuaje? Yaani hapa nyumbani kuna kazi kibao za kufanya, kuna kufagia, kuna kupiga deki, hujapika chai mdogo wangu asubuhi asubuhi mitaani kweli? Siku hizi tabia yako imekuaje wewe?
Umeanza.
Ah, so nimeanza.
Umeanza.
Next time tutakuja tutagombana mimi na wewe. Mambo haya mimi sitaki. Sisi tunaelewana?
Kuna nyimbo kwa nimetoka kuingiza kaka hapo label.
Nyimbo asubuhi sasa hivi Tasha, sasa hivi saa ngapi sasa hivi Tasha, saa ngapi sasa hivi? Ndio kwanza saa 1 dakika 49. Library hata hazijafunguliwa. Wewe library gani ambayo umetoka wewe sasa hivi?
Kwani kaka saa 3?
Library gani ambayo umefunguliwa sasa saa 3 sasa hivi? Una uhakika? Nikiangalia saa mimi na kama saa 3 nikufanye nini? Sasa hivi asubuhi asubuhi, yani hapo hujafanya kazi yoyote hapa nyumbani, hujafagia, hujapika chai, yani hujafanya chochote. Unatoka unaenda library mtaani asubuhi saa hizi kweli? Pale Juma hajafungua, huyu huku nani huyu huku nani Shabani huyu bado hajafungua. Lakaboi pale sasa hivi bado naye hajafungua sasa hivi. Wewe umetoka library gani sasa hivi? Asubuhi asubuhi kiguna njia.
Mimi si nimekwambia hivyo. Basi kwa hivyo wamefungua, wamecheki.
Bado hawajafungua. Mimi najua kabisa hivi saa moja na dakika ngapi bado hawajafungua.
Basi kaka usijali, nakupikia chai, nafanya usafi kila kitu.
Ah, mimi leo unanipikia chai wakati mimi niko natoka.
Basi, unaenda wapi?
Sikia, hebu ingia hapo ndani nitolee miwani yangu hapo. Mimi nataka kutoka.
Unaenda wapi kwanza?
Naenda kazini.
Ha?
Wewe vipi?
Kaka umeweka sehemu gani?
Angalia nyuma mlango hapo. Sasa nirudi kazini nikukute tena huko ndani. Ndio utanijua mimi nani.
Nipo bwana.
Alafu mwambie mama huko. Akimaliza hapo mwambie anaitwa kwa mjumbe ile swala anaongea kwenye simu kwa nataka kuzungumza. Sawa? Mwambie asisahau. Umpeleke.
Haina shida.
Sasa.
Bigi, bigi, bigi. Sorry, sorry, give me a noni bwana. Salamu alaikum.
Salamu vipi?
Inshallah, bismillah, niko fresh kabisa. Bigi, samahani bwana.
Yeah.
Samahani nikusumbue bwana, nikuulize swali moja fulani hivi la kimamtoni mamtoni. Mimi bwana ni sio mwenyeji wa huku.
Sawa.
Kuna kitoto fulani kinaitwa Tasha. Saa 6 mchana hizi. Sasa tumekutana naye chapo kanielekeza bwana nyumbani kwangu pale mbele pale. Sasa nikiangalia nikijaribu kutembea anaitwa Tasha.
Anaitwa nani? Tasha.
Eh.
Yukoje huyo?
Binti moja mfupi mfupi anapenda kuvaa miwani hivi.
Mm. Mm.
Afu yani mdogo kimwanafunzi mwana
Wewe umemwona saa ngapi?
yani muda si mrefu kwa sababu nilikuwa nina boda pale napeleka huku, baada ya kufika kule nikamwambia bwana mimi nakuhitaji, akaniambia bwana nyumbani sio mbali.
Mm.
Mbona bwana kwa nyumbani kutoka hapa unapiga kama hatua 50 hivi ndio unafika nyumbani. Sasa bwana zamani kama utakuwa unamfahamu fahamu nini nielekeze, yani ameniambia kwa mita hii.
Umesema kakichechede chenchede hivi.
Yani saa 6 mchana.
Kasa sita.
Ehe.
Umesema kanaitwa Katasha.
Anasema Katasha, anaitwa Tasha.
Eh. Tasha.
Ehe.
Kafupi kafupi.
Kafupi kafupi.
Saa sita.
Saa 6 mchana.
Kana kiuno hivi.
Ah,
Akana.
Kiuno hakana. Ila isipokuwa kama sisi wale ambao tuna vitambi nasema six pack.
Akana. Ah, okay.
Ziko huku na huku eh.
So sogea kutuongea kwa huku.
Ah.
Eh.
Sasa unamfahamu eh?
Eh?
Unamfahamu?
Asogea kwa huku jua kali.
Ah, okay. Sasa
Eh, umesema yukoje?
yaani kale kabinti kale, yaani kakubwa sio kakubwa, kadogo sio kadogo, yaani mwanafunzi sio mwanafunzi, sijui nini, yaani kapo hivi tu.
Eh. Kapo kapo tu.
Kapo kapo.
Saa 6.
Saa 6 mchana mduara.
Acha bwana. Bwana we.
Nimejaa.
Baba, kama unakafahamu haki ya Mungu, mimi niko tayari kukuhonga hata roho.
Eh. Acha bwana.
Haki ya nani?
Ah, kivumbi leo.
Kivumbi, kama unakafahamu nitakupa mazingira soda.
Eh, eh. Kwa hiyo shida yako ni Tasha.
Tasha na
Shida yako ni Tasha. Bwana we.
haki ya Mungu.
Yaani kama ni wewe ndio waliwata ni wa mtaani.
Eh.
Nipeleke.
Eh. Tasha. Tasha. Njoo fanya haraka huko. Kakoje kakoje umesema? Eh?
Kakoje?
Eh, kakoje kakoje? Wewe.
Wewe hujaondoka.
Tulia.
Mbona shika?
Mgeni wako.
Mgeni wangu?
Mgeni wako.
Mgeni wangu yuko rafu hiyo.
Blaza. Si ndio ulikuwa unamuongelea? Saa sita saa sita. Eh? Kanatembea hivi, eh? Akaeleweki, yani kapo kapo, si ndio anga? Si ndio huyu?
Mimi sielewi.
Bwana mchumba huyu. Wewe. Yaani unatoka asubuhi asubuhi, upigi chai, ufagili ndani, unaenda kuonana na wapumbavu kama hawa. Eh? Blaza, kweli? Hivi blaza, imagine kama wewe ndo mimi, sawa? Alafu huyu hapa mdogo wako, si ndo maana yake? Alafu mimi nafanya upumbavu kama unaofanya wewe, wewe ungejisikiaje? Eti. Yaani mimi nahangaika mdogo wangu namsomesha, namvalisha, namuhangaikia kila kitu. Kusoma hataki. Ye mambo yake ni ya kijingajinga tu kama hayo, atoke asubuhi, aje kuonana na watu kama nyinyi, aende si kwenye vigodoro, si kwenye nini, ukimwambia hichi asikii, kumbe ni kwa sababu yako blaza. Wewe ndo unampotosha mdogo wangu. Kweli blaza?
Laza, laza.
Eh? Ifike hatua tuoneane huruma. Si ndio? Eh?
Nisamehe.
Ina maana mimi nahangaika, mimi najinyima, wewe nyamaza pumbavu wewe. Alafu ingia ndani. Ingia ndani.